Bwana,
Nini sasa? Hizi nguo mnazozifungia huku hizi nyie.
Zimefanya
Na mabega yote wazi hivyo nikawalizalilisha naye.
sasa, si nipo ndani jamani, mume wangu.
Awi
Bwana, sijui upoje.
Yaani wewe. Na kipindi chako leo umeweka.
Hata sikioni alafu.
Hodi. Karibu. Mpaka ndani.
Ah, mke wangu we.
Karibu.
Niambie wapenda nao. Hodi.
Karibu dada.
Hadi ndani.
Karibu.
Walizidi hadi mie.
Wewe tena.
Mambo
Oh, lazima.
freshi, karibu baby.
Inaonekana ningekuwa mimi vile.
Ai. Karibu kwako hapa na mume wako.
Wewe acha tu.
Mzima lakini utokapo.
Mzima. Salama. Mwanangu, kwa mbona mmekaa wenyewe au mnatunga sheria kutengeneza familia mpya?
Ah, huyu alitoka, yu alikuwepo nje hapo na wenzie. Sasa sijajua kama kwani ulivyopita yupo
Sijaonana naye.
wanacheza huko. Niambie lakini. Mke wangu, unavyoona tena mgeni kaja, eh? Nunulie basi chochote kile anachokitaka apewe. Tukununulie nini mke wangu ule?
Kwamba nataka kula.
Ah, mgeni lazima.
Mgeni kuja bila kula.
Aha, unakula nini?
Yaani hapa kama kuku hivi.
Dada, kuku.
Leo mume wangu yupo hapo nimemkuta, acha nile vizuri.
Mke wangu, wewe hata kama ungetaka ng'ombe leo ningekupatia.
Haya mama, changamka nitafutie kuku alipo.
Ah, sasa kachukue pale shilingi 10,000 kamnunulie kuku.
Sawa, hamna shida.
Lakini hiyo mboga iwe nyingi pamoja na jioni sasa.
Haya, usijali.
We kuwa huru mke wangu hapo, ukijisikia chochote kinywaji.
Hapana. Nimetosheka.
Karibu.
Mume wangu, mimi ndo naelekea sasa.
Ah, sawa, ila usichelewe sasa.
Ah, sawa. Nakubwa baadaye kidogo.
Haya, mimi nipo hapa.
Haya jamani.
Haya.
Ah, sasa mke wangu, mimi niko ndani kidogo, maana kuna shughuli nilikuwa nafanya, ila mke wangu aliniita kidogo nisaidie saidie kufumua nywele hapa, ndio maana kwa hiyo mimi niko ndani.
Ah, vipi Sister Nino?
Safi mzima wewe?
Mi mzima vipi?
Safi. Mbona tunasalimiana juu juu kama hivi jamani? Sio kidogo hapo simama tusalimiane vizuri.
Amna, mimi na waiwai nimetoka kulima lima shamba changu na waiwai nikaoge kwanza kidogo.
Hamna bwana samahani bwana, naongeza na kidogo.
Haya.
Hivi kwa nini ndugu yenu anajizeesha sana?
Ndugu yetu? Ndugu yetu gani?
Si yule Lizi?
Ah, Lizi.
Yaani ndugu yenu achagui mtu, mzee, kijana, mtoto. Kwa nini asitulie akatafuta mwanaume mmoja kaolewa naye?
Nini?
Hebu vaa nguo bwana. Ndo nini sasa hivi? Unadhani mke wangu akija inakuwaje za laki ukuta?
Kajabu kitu gani? Mke wako mpaka muda atakuja, sisi tumaliza mambo yetu. Chagua moja. Tufanye au nipige kelele unanibaka.
Tufanyaje sasa shemeji, tufanyaje? Tambua hapo je tuko nyumbani, alafu mke wangu anaweza akaja sasa hivi bwana. Ah, shemeji. Nini sasa mambo gani unafanya hivyo shemeji? Unadhani mimi utaniweka katika hali mbaya mke wangu akija hapa?
Aya, naomba sogea tufanye.
Shemeji, vaa nguo basi.
Unasogea sogea.
Hivi unadhani mke wangu akija kitu akikukuta katika hali hiyo, hivi unadhani mimi shemeji, mimi siwezi bwana. Narudi. Mke wangu hapo.
Dada. Dada. We dada. Anaota ndoto. Wapishana.
Sasa hivi na sasa hivi kumbe ushachoka huko. Nje kuna jua jamani. Sio poa. Mimi nimekosa kuku wenyewe. Hamna hata kuku leo.
Mke wangu.
Oh, mume wangu.
Kumbe usharudi.
Ndo nimerudi. Kuku nimekosa baba. Kuna samaki tu.
Kwa umechukua ngapi?
Sijachukua samaki.
Kwani hujachukua sasa shemeji atakula nini?
Sasa nitaka kuku.
Ni kweli nitaka kuku, lakini hata msijali. Sababu muda ushaenda, kuna mambo nayawahi.
Shemeji utaondokaje na njaa?
Mume wangu hapa mimi kwangu. Muda wowote saa yote mimi nakuja kula. Hata sio na wasiwasi huo. Kwa mimi ni wa chini.
Haya, damu kubwa.
Haya.
Karibu.
Umechoka wewe.
Sasa kwa tunakula nini?
Nitaenda kuchukua tu samaki wa jioni.
Uvivu umeweka mbele. Haya poa.
Haya.
Au ni kama hadi sisi wanawake ambao tujaolewa anatudhalilisha?
Labda sister Nino, mimi nikwambie kitu. Kwa sababu mimi pale ni mdogo wa rafiki yangu. Mimi nitaenda kumuelekeza hiyo misondo leo niambia, nitaenda kumuelekeza vizuri tu, kama ataelewa ataelewa.
Ah, mimi sijakwambia ukamfikishie ujumbe. Isipokuwa tu mimi anatudhalilisha sisi ambao hatujaolewa. Inaonekana tabia yetu ni hiyo moja.
Hamna bwana, mimi pale wote naweza, usione hata na shaka, wote naweza.
Ila atakuja siku mzee amfie mule ndani.
Hamna bwana, haina shida, mimi naenda bwana.
Haya sawa, karibu.
Ila baba ushadi ndoa haraka haraka. Shoga. Utaje bila kununua kwanza ile ndoo. Mimi nataka nijaze maji niondoke.
Lingeni lingeni, mimi ndo najaza hapa. Msitegemee kwamba ni chote nijaze naweza kuwasubiria nyinyi, maana hizo ndio mnafanya kama alimasi. Mimi wote mnasugua.
Shoga yangu vimaji vyenyewe sio vya kunywa shoga yangu, hata mgeni akija kuomba maji ya kunywa shoga, hata ukimtolea ndoo nje shoga yangu hapa inaendelee kunywa udugu.
Wewe tena jini kujua. Ah. Nimekumbuka. Hivi mna taarifa hapa kijijini?
Upi?
Si kuhusu Lizi.
Lizi huyu huyu hapa kijijini?
Kuna mwingine zaidi yake.
Yapi hayo?
Sikafumaniwa na mgambo hapa kijijini.
Astakafiu.
Ha? Kafumaniwa shoga yangu na mgambo wa kijijini. Kaka kalipotokea kaunga. Sasa mkaka yule alivyokuwa hana adabu wala akili zake hazimtoshi. Baada ya kaya mseme mdogo wake anaofanya sio sahihi, maskini ya Mungu kaanza kumpiga yule mgambo wa watu. Wewe, huruma.
We, kapigwa mindonga hatari.
Kama unavyomjua.
Shoga nipe ya juu juu.
Ah, hatari.
Baadaye hapo shoga yangu ikawaje?
Iweje? Ana siku yake moja tu yule. Yaani yule siku yake moja.
Yaani
Yule Lizi siku yake moja ataiona nyota ya ajabu.
Shoga yangu mimi ndo simpendi hatari. Yaani salama.
Habari zenu? Salama. Salama.
Yaani mimi ndo nikimuona shoga yangu natamani kumtapika udugu. Ndio hivyo shoga yangu, mjini kazi. Watu waliojificha kijijini.
Yaani hatari. Yaani wewe muache kwanza kutembea tembea na wanaume tu kuolewa. Na kaka yake yaani anajivunia kwa ajili ya kaka.
Kabaki
Yaani anajivunia kwa ajili ya kaka na mtu mwingine yoyote.
Wewe unajifanya wewe msafi sasa hivi, sio? Lakini usafi wako huu ndio usafi ulioona wewe unafanya. Ila usafi wa mwili wako na usafi wa dada yangu hauzingatii, si ndio? Naongea na wewe. Mimi mwenzako chisi, kichaa, sina akili hapo, sina vitu. Hivi unajikuta nani? Wewe kumbe unanipaka mimi mafuta kwa mgongo wa chupa, si ndio? Eh? Usiniambie wewe. Wewe mimi naitwa Kaunga. Hivi wewe unajikuta nani kwanza? Kwa hiyo kwamba katika kijiji wewe ndio mwalimu, si ndio? Wewe ndio kwamba wanawake wote wanafundisha kila kitu. Sasa stori zako nimezipata. Kwamba dada yangu anatoka katika mstari kisa wewe. Sasa basi, kama ulikuwa unipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, hapa umefeli. Nataka dada yangu arudi katika mstari ambao nimemwacha nao kipindi mimi hapa sipo. Kinyume na hivyo, utakuja kunichukia wewe na mpaka watu wote wananijua na wasionijua watanichukia. Kisa wewe. Nakupa wiki hii, wiki hii dadangu arudi katika mstari.
Moja.
Awe anavaa hijabu ule na kuswali awe anaswali. Unanielewa? Unanielewa? Siongei Kiingereza, naongea Kiswahili na wewe sio Mchina. Na naimani kwamba unijui vizuri. Unalijua jina la Kaunga, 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 Kaunga. Sasa mimi naitwa Ngolo Kante, sura ya babu, steki na wajukuu, basi mki soda minuno container. Nikifanya hii nimemaliza. Wewe, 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 haya macho yako nitakuja kuyatoa siku moja, nitakuja kuyatoa. Waulize wenzako wanayemjua Kaunga. Waulize Kaunga ni nani? Nahisi wewe ni mgeni, haunijui vizuri. Na kama ulikuwa unanijua basi itakuwa umenisahau. Ukiona mguu umekuja tena hapo, sio kuongea tena na wewe, ni vitendo. Unanielewa?
Wape taarifa wenzako. Waulize wenzako.